Mungu alipomuumba mwanadamu alipanga awe imara, hakupanga awe dhaifu kiakili na kimwili. Alipanga awe na maisha marefu. Lakini wanadamu kutokana na kuhisi kwamba wanaishi maisha ya kisasa, wamekuwa dhaifu, wamekuwa laini, miili haina nguvu tena. Maisha yamekuwa mafupi kutokana na mtindo wa maisha, kutokana na maisha ya watu ambao wanayaishi. Wanahisi wanaishi maisha ambayo ni bora, lakini kiuhalisia wanaishi maisha ambayo ni ya hatari na maisha ya udhaifu. Watu wanakuwa depressed, wanaumwa magonjwa na wanakufa katika umri mdogo kwa sababu wameacha mpango wa Mungu. Maisha ambayo Mungu alipanga wanadamu waishi hayakuwa maisha ya kukaa muda mrefu bila kufanya kazi. Yalikuwa ni maisha ambayo mtu alipaswa kufanya kazi. Sogea hapa. Maisha ambayo Mungu alipanga tuishi yalikuwa ni maisha ya kufanya kazi. Mtu anapokula chakula, chakula kinatakiwa kutumika. Maisha ya kisasa watu wanakula sana lakini hawafanyi kazi. Mtu anaamka asubuhi, anapanda gari kwenda ofisini, anafika ofisini hata kupandisha ngazi hapandishi, anapanda na lift. Akitoka hapo anarudi nyumbani. Akifika nyumbani tena kwenye gari anashuka, anaingia tena ndani. Hata akiwa ofisini, badala ya kwamba atembee kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anakuwa anatembea kwenye wheelchair. Anatembea kwenye kiti cha matairi. Lakini wheelchair wanaita wheelchair kwa sababu inapatikana hospitali. Lakini watu wanakaa kwenye wheelchair wakiwa hospitali, wakiwa ofisini. Kwa mtu anakuwa anajiandaa kutembelea kwenye ofisi chair ya hospitalini kwa sababu ni mdhaifu. Mwili haujaumbwa kuwa hivyo. Zamani mapiramidi ya Misri yamejengwa na watu, ambapo kipindi kile hamna greda, hamna makatapila, hamna nyenzo zozote za kupandisha huko, hamna winch, lakini wanadamu waliweza kujenga. Walikuwa wanaweza kubeba matofali ya kilo 1500 wao wenyewe bila shida. Babu zetu walikuwa imara, hawakuwa dhaifu kama kizazi hiki. Waliweza kupigana vita, walikuwa wanatumia mishale kipindi kile. Walikuwa na uwezo wa kuvuta upinde. Navuta upinde mpaka upinde unaandika U, anapiga mshale mita 300, mita 400 na unalenga shabaha yake. Lakini kizazi hiki ni dhaifu. Watu wanahisi maisha ya udhaifu ni maisha ya kisasa, lakini wanajiandaa kwa ajili ya kuumwa. Watoto wadogo wanavaa miwani, watoto wadogo hawana afya njema, watoto wadogo wanaumwa kwa sababu mfumo wa maisha ni mfumo wa maisha dhaifu, unawafanya wanadamu wanakuwa dhaifu. Mungu hajapanga mwili uwe dhaifu. Mungu amepanga mwanadamu awe imara. Chakula ambacho watu wanakula ni dhaifu pia. Akili inakuwa dhaifu, mwili unakuwa dhaifu, kila kitu kinakuwa dhaifu. Mwili ambavyo Mungu ameumba, umeumbwa uweze kukabiliana na magonjwa yoyote. Lakini wanadamu wamehisi kwamba ule mfumo wa maisha ambao ni Mungu alikuwa amepanga watu waishi maisha ya kufanya kazi nyingi na kula kidogo, ulikuwa ni mfumo wa kizamani. Watu kwa sababu wanatafuta fedha, wakishazipata fedha wanaanza kutumia fedha kuhakikisha kwamba makabati yamejaa vinywaji, mafriji yamejaa vinywaji. Watu wanakunywa vinywaji ambavyo vimetengenezwa viwandani, wamekuwa dhaifu, miili haipo imara tena. Ugonjwa kidogo tu kija unamsumbua mtu mpaka umauti unamkuta. Kuna faida gani na ni maendeleo gani? Watu wanajitafutia fedha kwa nguvu nyingi, wanatafuta elimu kwa nguvu nyingi, ila wanasahau kutafuta afya kwa nguvu nyingi. Maisha ya kuwa dhaifu, maisha ya kuwa laini ni maisha ambayo ni mafupi, maisha ambayo hayana mafanikio. Itamfaidia nini mtu aweze kupata vitu vingi duniani, aweze kujipatia fedha nyingi, aweze kujipatia elimu kubwa, lakini akawa hana afya? Watu wanahangaika hangaika, anafika miaka 40 mtu ameshakuwa dhaifu, anaumwa, ana pressure, anakuwa dhaifu, anakuwa hawezi tena kusaidia chochote kwenye jamii.
Tuliona maisha ya kizamani, watu walikuwa wanaishi kana kwamba ni maisha magumu, wanakula mboga za majani, wanakula vyakula ambavyo havijakobolewa, lakini yalikuwa ni maisha ambayo yalikuwa ni bora. Watu waliweza kuishi maisha marefu. Watu walikuwa na uwezo wa kukabiliana na depression, msongo wa mawazo, kutokana na kwamba akili, ubongo ulikuwa na uwezo mkubwa wa kuchakata mambo na kudili na mambo. Lakini sasa wanadamu wamekuwa dhaifu. Ubongo hauwezi ukachakata vitu. Mtu akikutana na changamoto kidogo anakuwa depressed, anajinyonga au anaumwa kabisa, na anakuwa anatumia dawa kwa ajili ya kupata usingizi, kwa sababu anaishi maisha ambayo ni dhaifu, ambayo pia sio mpango wa Mungu. Swala la kuwa na afya ni swala la mtu mmoja mmoja. Unaweza vitu vingine vyote mtu anaweza kukutafutia, mtu anaweza kukutafutia fedha, mtu anaweza kukutafutia chakula, mtu anaweza kukutafutia kila kitu, lakini afya ni kitu ambacho mtu anajitafutia mwenyewe, yeye mwenyewe. Watu ambao wapo katika mazingira ambapo hamna kazi ngumu kama kijijini, wanapaswa kufanya mazoezi. Chakula unachokula kinaamua wewe ni nani. Wanasema kwamba wewe ulivyo ni kwa sababu ya chakula kile ambacho ulikula. Kwa kama ulikula vizuri, maanake mwili wako utakuwa vizuri. Lakini watu wanakula chakula dhaifu, umekuwa dhaifu pia, na maisha yamekosa ubora, ile quality ya maisha imepungua. Watu wanaumwa, watoto wadogo wanaumwa kwa sababu hawali chakula kizuri, hawanywi maji mengi, hawafanyi mazoezi. Kama mfumo wa maisha haukuruhusu kufanya kazi ngumu, basi unapaswa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, kile chakula unachokitumia kiingie kwenye mfumo, kitumike, la sivyo mtu anakuwa na uzito uliopitiliza, hatimaye magonjwa kama pressure, kisukari na kadhalika. Tusiishi maisha ya kidhaifu. Tunapaswa kuishi maisha ambayo Mungu alikuwa amepanga. Zamani babu zetu waliishi kwa kuwinda, hawakuwa wanakula mara kwa mara kwamba asubuhi, mchana na jioni anakula. Walikuwa wanakula, akishapata windo wanakula. Baada ya muda fulani tena hakukuwa na ratiba ya kula asubuhi, mchana na jioni. Ila wanadamu kwa sababu wanahisi ni maisha ya kisasa, kwa sababu wametafuta fedha, wakaamini kwamba sasa wameshapata maisha, wanaamka asubuhi, wanakula muda wote. Mtu anakula asubuhi, anaenda ofisini, anaendelea kula, anaendelea kunywa juisi, anaendelea kunywa soda. Vitu anavyoviweka kwenye mwili, vile vitu ambavyo mtu anaviweka kwenye mwili, kazi anayoifanya huyo mtu kutokana na kwamba anahisi anaishi maisha mazuri, havitumii. Matokeo yake mtu anakuwa dhaifu, afya yake inakuwa dhaifu, maisha yake yanakuwa ni mafupi. Kujihangaisha kote kutafuta fedha na elimu vinakuwa havina maana tena, kwa sababu mtu yupo kitandani amelazwa, aidha ana kansa, ana pressure au ana kisukari. Tunapaswa kuishi maisha ambayo Mungu alikuwa amepanga, ambayo ni maisha ya asili. Kama kazi yako haikuruhusu kufanya kazi ngumu, basi fanya mazoezi. Punguza vyakula ambavyo ni unnecessary kwenye mwili, vyakula ambavyo vipo processed vyote, soda, mikate, vitu vyote ambavyo vimepita kiwandani havifai kwa ajili ya afya yako. Ukinywa soda moja au mbili au energy drink, kile kitu unachokiingiza kwenye mwili, nguvu ambayo inahitajika ili kuweza kukiondoa ni kubwa mno kiasi kwamba huwezi ukaifikia. Mtu akinywa energy mbili, mazoezi ambayo anatakiwa kuyafanya ili zile energy au zile kilo kalori ambazo zimeingia kwenye mwili ni mazoezi ambayo ni magumu mno kiasi kwamba mtu ambaye sio mwana mazoezi hawezi akakifikia. Kwa maana kile unachokiweka kwenye mwili kinakuwa ni kingi kuliko kile ambacho unaweza kukitumia. Watu hawatembei. At least mtu atembee hatua 10,000 kwa siku, lakini watu hawatembei, watu wamekuwa dhaifu, watu wamekuwa laini, ndio maana watu wanaumwa na wanakufa mapema. Watu wanakuwa depressed kwa sababu akili haikomai. Watu wanasema kwamba, wataalamu wanasema kwamba mtu ambaye anafanya mazoezi au anakuwa na activity ngumu atakuwa na afya kidogo ukilinganisha na mtu ambaye anavuta sigara na kunywa pombe lakini anafanya mazoezi. Activity za mwili ni muhimu kwa ajili ya afya. Hata Mungu alipomuumba mwanadamu katika bustani ya Edeni alimwambia kwamba uilime na kuitunza. Mungu hakumaanisha yani hakumpa mtu kazi kabla ya dhambi kama laana, alimpa kazi kwa sababu alijua kwamba mwili alioumba unahitaji mazoezi, unahitaji activity ili mtu azidi kuwa na afya. Lakini watu wamebadilisha mifumo ya maisha, wanaishi maisha ambayo ni dhaifu, ambao wakihisi kwamba ni maisha mazuri, lakini ni maisha ambayo yanafanya akili iwe dhaifu, mwili uwe dhaifu na kila kitu kinakuwa dhaifu.
Udhaifu ukiendelea, watu wanakula vyakula dhaifu ambavyo vimekuzwa katika mazingira dhaifu. Watu wanakula broiler, kuku ambaye anakuwa kwa wiki 3 anakula. Kadri ambavyo unamconsume baada ya muda fulani, na wewe unakuja kuwa kama huyo kuku. Angalia maisha ambayo, angalia kuku wa kienyeji alivyo na kuku wa kisasa. Kuku wa kienyeji walikuwa wanaweza kupambana mpaka na vicheche, lakini kuku wa kisasa hata ukilitisha linaanguka linakufa kwa sababu ni dhaifu, halipo imara. Kuku wa kienyeji anatoka nenda kujitafutia chakula chake, lakini kuku ya kisasa yapo pale anasubiria kuletewa chakula. Mtu anachagua yeye mwenyewe, awe wa kienyeji awe wa kisasa. Kuku wa kienyeji unaweza kumfukuza mpaka wewe mwenyewe unayemfukuza ukachoka, lakini kuku ya kisasa yapo bandani muda wote, hata umeme ikikatika yanaanza kufa. Ndivyo hivyo mtu dhaifu anavyofanana. Kuchagua kuwa dhaifu ni wewe umechagua, lakini mpango wa Mungu ni wewe uwe imara, uwe na maisha marefu, mwili uweze kukabiliana na magonjwa. Magonjwa mengi mwili unaweza kudili nayo. Magonjwa kuongezeka haimaanishi ni kwamba yameongezeka, ila ni uwezo wa mwili kukabiliana na magonjwa umekuwa mdogo. Ndio maana magonjwa, kila ugonjwa hata ule ambao ulikuwa hauwezi kuexist, sasa kinga ya mwili imeshuka, mwili hawezi tena kupambana, mtu amekuwa dhaifu. Kwa hiyo ugonjwa wote ukija unaweza ukampeleka mtu kitandani akalazwa. Swala la afya ni swala la mtu mmoja mmoja, sio swala la fedha kwamba mtu anaweza kutafutia fedha akakuletea. Swala la uzima wako ni swala la wewe mwenyewe. Ukipenda kusikiliza unasikiliza, usipopenda kusikiliza basi shauri yako. Ukiona kwamba hauna muda wa mazoezi, utapata muda wa kukaa hospitalini ukiwa unaumwa, tena kwa lazima. Kwa hiyo ukiona kwamba muda wa mazoezi wewe unakosa, basi kuna siku utatafuta muda wa kukaa hospitalini ukiwa unaumwa kansa. Kwa hiyo ni swala la wewe kuamua kubadilisha mifumo ya maisha, kula vyakula ambavyo ni vya asili, kuacha vyakula vya viwandani, kuacha vitu vyote ambavyo havitakiwi kwa ajili ya afya yako. Kila kitu unachokiconsume ndio kinakutengeneza wewe wa kesho. Kwa hiyo ni swala la kuamua na sio swala la kulazimishana. Kila mtu anapaswa kuamua kwa ajili ya afya yake.